Kilo 20,000, mdalasini kilo 10,000, pilipili manga kilo 28,000. Rejareja hizi 500 500, 1000.
Madhumuni ya ziara yangu hii kwa kweli ni mambo matatu. Kwanza ni kuangalia bei za bidhaa tukiwa tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini la pili ni kuwasikiliza wafanyabiashara na changamoto zao wanazokabiliana nazo katika masoko yetu. Tatu, kuweza kuhakikisha kwamba viongozi tuliokuwa nao katika maeneo haya wanawajibika ipasavyo. Sasa nataka kusema lile la mwezi mtukufu wa Ramadhani, naomba nitoe wito kwa wafanyabiashara wote wasipandishe bei za bidhaa kwa sababu tu mwezi wa Ramadhani umeingia. Ningependa tuendelee kuwa na bei nzuri, tuweze kuwasaidia hususan wale wenzetu wenye kipato kidogo, na wenyewe waweze kupata kumudu ununuzi wa bidhaa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unaokuja. Na hili nimeliona kwamba kwa kweli sasa hivi idadi ya bidhaa ni nyingi, kwa hiyo hakuna sababu ya kupanda kwa bei. Kwa kawaida watu hupandisha tu kwa sababu mwezi mtukufu umeingia. Hili tuepukane nalo. Tutaendelea kuzunguka maeneo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba masoko yetu yanaendelea kuimarishwa. Lakini vile vile nimejionea mimi mwenyewe kwamba bado tuna uhaba wa masoko, watu wengi hawajapata nafasi. Kwa hivyo nimeahidi nikiwa kule Mwanakwerekwe kwamba tutajenga masoko mapya, na moja lile la Mombasa limeshafikia hatua nzuri, lakini tunafikiria vile vile kujenga kibanda maiti na maeneo mengine mengi. Na soko letu la Chuini linakaribia kukamilika, nalo litachukua wafanyabiashara wengi. Kwa hivyo serikali itaendeleza utaratibu huu wa masoko, lakini vile vile tutahakikisha kwamba baada ya kukabidhiwa masoko yanatunzwa na huduma zinakuwa nzuri ili yasiharibike baada ya muda mfupi.
Moja, 82, 83, 84, 5, 86, 87, 88, 89, 90.
Barikiwe bwana.